Bwana, sina shaka kama wewe umepitapita kwenye mitandao tayari utakuwa umekwisha kusikia kuhusiana na cryptocurrency. Lakini hata kama wewe hujapitapita na uifahamu cryptocurrency, usipate shaka. Mimi niko hapa leo kwa kazi moja tu, kukwambia mengi kuhusiana na cryptocurrency, ama kwa lugha ya rahisi ya Kiswahili unaweza ukasema sarafu ya mtandaoni. Mimi naitwa Laurent Fanuel. Makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi. Hakikisha umesubscribe channel yetu ya YouTube ili kila ambapo tunakuletea video mpya uwe wa kwanza kwenda kuitazama, na hakikisha unabonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video hapo ili upate mengi mjuzi. Lakini pia tutembelee kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Huko kuna makala nyingi zaidi ambazo unaweza kusoma na kujifunza na kukuza ubongo wako. Bana, tuiangalie cryptocurrency ama kwa Kiswahili sarafu ya mtandaoni. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukujia kwenye akili yako, sarafu ya mtandaoni ni nini? Bana, sarafu ya mtandaoni ni sarafu ya kidigitali ambayo huundwa kwa kutumia teknolojia ya blockchain, na blockchain hii ni system ya kurekodi transactions za hii sarafu ya mtandao, ama kwa teknolojia nyingine ambayo inaunda hii sarafu ya mtandaoni ni peer to peer inayotumia kriptografia kwa ajili ya usalama wa hii sarafu ya mtandaoni. Bana, hiyo ndio maana fupi tu ya sarafu ya mtandaoni. Sarafu ya mtandaoni ina tofauti sana na sarafu zozote zinazotolewa na serikali yoyote duniani kwa sababu yenyewe sio halisi na huwezi kuishika mkononi. Badala yake imeundwa na bit pamoja na byte za data. Sarafu ya mtandaoni haina chombo maalum kikuu cha kuisimamia kama vile benki kuu au mamlaka yoyote ambayo inaitoa na kudhibiti mzunguko katika uchumi. Kwa vile sarafu ya mtandaoni haitolewi na chombo chochote cha serikali, basi haizingatiwi kama zabuni halali, yani legal tender, ingawa katika uchumi wa dunia bado ina uwezo wa kubadilisha hali ya kifedha, na hii inafanya kuwa vigumu kuweza kuipuzia sarafu hii ya mtandaoni. Wakati huo huo, teknolojia ya blockchain ambayo ni msingi wa utengenezaji au uundaji wa sarafu ya mtandaoni imefungua fursa mpya kwa wafanyabiashara kuweza kuwekeza na kupata faida kupitia biashara hii ya sarafu za mtandaoni. Unaweza ukajiuliza kuna aina ngapi ya sarafu za mtandaoni? Bwana, kwa sasa kuna zaidi ya sarafu za mtandaoni 12,000, na kinachostaajabisha zaidi ni kiwango chake cha ukuaji, yani growth rate, zaidi ya mara mbili kutoka mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Bitcoin ni moja ya sarafu maarufu zaidi za mtandaoni, lakini pia inachukuliwa kuwa sarafu ya kwanza original ya mtandaoni, na Bitcoin ilitoa sarafu zake mbili mpya za ziada ambazo ni Bitcoin Cash pamoja na Bitcoin ABC. Sarafu nyingine za mtandaoni ambazo pia ni maarufu na zinauzwa mara kwa mara kwenye ubadilishanaji wa sarafu hizi za mtandaoni na katika majukwaa ya biashara, yani contract for different, ni pamoja na Ethereum pamoja na Litecoin. Pia kuna Crypto 10 Index ambazo hizi ni zile sarafu 10 ambazo zinachukuliwa kuwa ghali ama bora zaidi kwenye biashara hii ya sarafu za mtandaoni ambazo zinafahamika kama 10 Ledger and Most Liquid Cryptocurrency Asset. Sarafu nyingine maarufu za mtandaoni ni kama vile Stellar, kuna Cardano, kuna Neo, kuna EOS, kuna IOTA, kuna Solana, kuna VeChain, kuna Polygon, kuna Polkadot, kuna Axie Infinity, kuna Uniswap, kuna Filecoin na zingine nyingi. Kama ambavyo nimekwambia hapo awali, kuna aina zaidi ya 12,000 ya sarafu hizi za mtandaoni. Kwa leo acha tuishie hapa. Tutakuwa na sehemu ya pili ambayo tutaendelea kuangazia kwa undani zaidi kuhusiana na hii sarafu ya mtandaoni. Tutaangalia mambo mengi ikiwemo mambo ambayo yanaamua sarafu hii ya mtandaoni, lakini pia nitakupa ushauri kama unataka kufanya biashara hii ya mtandaoni. Bwana, tutakutana kwenye sehemu ya pili ya sarafu ya mtandaoni. Kwa niaba ya mwandaaji wa makala hii Taji Nzogela, msimulizi wako hapa naitwa Laurent Fanuel. Kwa heri kwa sasa.